Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi kwenye upande wa soka la Tanzania ni kuhusiana na lile sakata ambao lilikuwa likiweza kuwahusanisha afisa habari wa klabu ya Young African Bwana Haji Sunday Manara pamoja na rais wa TFF. Hapa nazungumzia Bwana Wallace Karia. Unafahamu kwamba wiki kadhaa zilizopita kuna mchezo wa fainali ya hapa nazungumzia Azam Sports Federation Cup uliweza kushuhudia kuliibuka mtafaruko kwenye lile benchi ambao walikuwa wakiweza kukaa viongozi maalum kabisa, jukwaa maalum VVIP, ambapo uliweza kuona video zilikuwa zikisambaa zikiwaonyesha wawili au wakiweza kujibishana, lakini haukuweza kusikia nini ambacho kilichoweza kutokea katika hilo sakata. Sasa unafahamu kuhusiana na baadaye wakaweza kamati ya maadili iliweza kukaa, kabla ya kukaa Haji Manara aliweza kuitisha press na kuweza kuelezea kile kitu ambacho kilichoweza kutokea kwenye tukio hilo, na aliweza kuomba msamaha na kuweza kumtaka radhi rais wa TFF Bwana Wallace Karia na kuchutama na kusema kwamba amekosea kwa kile ambacho alichoweza kukifanya. Sasa baadaye ya wiki tatu kupita uliweza kushuhudia hapa nazungumzia si wengine bali ni kamati ya maadili iliweza kukaa na mwisho siku kuweza kutoa adhabu ya miaka 2 pamoja na faini ya shilingi pesa taslimu za Kitanzania milioni 20 kwa Bwana Haji Sunday Manara kuweza kulipa na kukaa miaka 2 kutoweza kujihusisha na soka la Tanzania ndani na nje ya nchi kutokana na kile ambacho alichoweza kukifanya. Sasa Bwana Haji Sunday Manara alikuwa bado hajaweza kujibu kwa kile ambacho Watanzania wamemzoea Bwana Haji Sunday Manara akuweza kujibu. Hii ni baada ya kufungiwa miaka 2. Sasa leo hii ameweza kufanya press, kuitisha press ya waandishi wa habari na kuweza kufuchua tuhuma zingine nzito kuhusiana na Bwana Wallace Karia, huku akiweza kudai kwamba Bwana Wallace Karia amekuwa ndio ana shida, na shida kubwa ni kuhusiana na Yanga African. Wao hawataki kwamba eti Yanga iweze kufikia yale ambayo wanataka Yanga iweze kudidimia, unaona bana. Na amekuwa akizungumza vitu vingi Bwana Haji Manara kwenye press hii na kuweza kudai kwamba hata kama wakimfungia miaka 10, miaka maisha, yeye yuko tayari, lakini anachotaka kwamba haki itendeke, na kudai kwamba kabla ya kuitisha press hii TFF viongozi wake walisikika wakisema kwamba ukiitisha press tu tutakufungia maisha. Pia kingine ambacho Bwana Haji Sunday Manara ameweza kusisitiza ni kwamba yuko tayari kama tume huru itaweza kutengenezwa kuhusiana na shutuma zake, na ikibainika kwamba alitukana ama yale matusi ambayo ilidaiwa kwamba amemtukana Rais Karia, basi yuko tayari kuweza kufungiwa sio tu kwenye soka kujihusisha, bali yuko tayari kufungiwa miaka 10 gerezani kutokana na kile ambacho yeye amekifanya Bwana Haji Manara. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo sakata hili linaendelea. Hizi shutuma ambazo zimetolewa kwa upande wa Bwana Wallace Karia ni shutuma nzito kweli kweli, hususan kwa cheo ambacho yupo Bwana Wallace Karia kama rais ambaye anashikilia soka la Tanzania, basi hii inapaswa kuweza Kufanyiwa kitu muhimu kabisa kwa ajili ya kuweza kulizima sakata hili, kwa sababu ni kitu ambacho kinahusisha pia na taifa letu la Tanzania. Kama migogoro kama hii inapokuwa ikiendelea kutokea, kidogo inaleta mgegasuko tunaweza kusema kwa watu wengine ambao wanakuja kuwekeza pia kwenye soka letu. Kwa hiyo tunasubiri kuweza kusikia kamati ya maadili, je, upande wa TFF wao watakuja na lipi? Pia tusubiri kuweza kusikia, je, rais wa TFF Bwana Wallace Karia, je, yeye atakuja na yeye ataweza kujitokeza hadharani kuweza kuitisha press yake? Kwa hiyo ni mengi ambayo watu wengi wanasubiri kuweza kusikia kwa upande wa TFF pamoja na rais wa shirikisho la soka la Tanzania Bwana Wallace Karia. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Je, unadhani Bwana Haji Sunday Manara yuko sahihi kwa hiki ambacho anakifanya ama yuko tofauti? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.